Gen Z wamepeana mfano wa ajabu. Hivi tunavyozungumza, nadhani kesho ama kesho kutwa kuna maandamano mji mkubwa wa nchi ya Madagascar unaitwa Antananarivo.
Huko umeona.
Wakenya, watoto wa nchi hiyo walipata motisha kutoka Gen Z wa Kenya, kwa sababu Gen Z wa Kenya mmekuwa mfano mzuri duniani kote. Nyinyi mmesema hamtaki serikali inaongozwa na wauni, serikali ambayo inaongozwa na walafi, serikali ambayo inaongozwa na watu ambao wanaiba mali ya umma. Hivi tunavyozungumza, tunaelekea kwa mahakama kumwambia Ruto hatutakubali ubinafsishe kampuni ya Kenya Pipeline. Hiyo ni critical infrastructure. Hiyo ni mali ya watoto wetu na vizazi vijavyo. Kwa hivyo baitu ebinda nebikie ila ingitwazianya muno ikiamanite mana yutwe miatha mukuthu mwetare kwatha nyamo, mwetare kwatha nyamo, ala metare kwatha nyamo kwoko yolo na nondo twena sabali mpaka Kabati ngalikone sia Kitui. Nataka niwaonyeshe viongozi ambao wataongea. Yule ataongea pengine ni gavana, atukaribishe, apatiwe microphone, atukaribishe dakika moja. Patia gavana microphone, 1 minute.